Kwa jina naitwa Mwaisa Mtumbadi kutoka bondeni hapa Msimbazi. Changamoto kama mnavyoona ndo kama hivyo, watu wengine ndo kama hivyo wanakufa, wanaenda kuwachukua kwenye nyavu kule. Kwa maana hiyo tukanomba msaada mkubwa sana, mtusaidie nyie kama wakuu, mkafikishe hivi nyie waandishi habari ili mpate kutusaidia. Watu wamekufa wengi sana.
Mpaka sasa hivi makadirio ya haraka haraka kwa hizi mvua ambazo zimenyesha kwa siku hizi za karibuni, wameshakufa watu wangapi?
Kwa hapa kama hapa hajapatikana mtu yoyote aliyekufa. Kwa mfano jana mvua bogi limeanza jana. Kwa maana hapa hamna mtu aliyekufa. Labda hasara tu zile simu mtu utakuta kadondoka lakini hajafa, labda hasara ndio imeenda na maji, vifaa vyake tu inakuwa kama hasara hapa. Watu kibao wanakufa. Hasa kwenye kipindi kama hiki hapa, masika kama haya hapa ndio changamoto.
Wewe hapa shughuli yako kubwa unaoifanya ni nini?
Shughuli yangu mimi kubwa ni Kariakoo one time. Sema Kariakoo sasa hivi katika ule bosi wetu mmoja hivi pale hamna jambo. Kwa hiyo ndio maana tunaegesha kama hapa ili kutetea mazingira yetu, maisha yaende, yazidi kuendelea. Kwa maana hapa si tupo, hatupo kishari, tupo kiheri tu.
Na mnamtoza mtu mmoja shilingi ngapi?
Mtu mmoja anaweza katozwa kwa shilingi 500, inategemea na maji yenyewe hapo wingi kiasi gani.
Ulishawahi kuanguka na mtu katikati ya maji akiwa
Sijawahi anguka na mtu yoyote kutokana kwa mwenyewe na pulling nyingi sana. Kwa kazi yangu wengi sana wanajua kazi yangu.
Asante.
Yeah.
Mimi nataka nijue kwa siku labda waga mnavusha labda watu wangapi?
Hao watu wengi sana hawana idadi. Kwa maana hata boti yenyewe, boti si yenyewe wavushaji boti tupo wengi sana. So sasa hivi ukishangaa sasa hivi wengine wakaja, watakuja wengine, na maana wengine tupo hapa kama hivi watano hivi, lakini wengine wakaongezeka kama hata 15. Kwa hiyo watu wengi sana wanapita, kwa maana hii hapa njia kubwa sana. Hii njia panda Ulaya, airport hiyo hapo. Yeah.
Na mnaingiza hadi kiasi gani? Kwa mfano toka jana mpaka sasa.
Inategemeana na mtu mwenyewe hesabu yake alichopata ndio hicho hicho 10,000, 15,000, 5,000, 2,000, mtu anaenda kula ugali, maisha yanaendelea.
Lakini pia na wewe una wito gani kwa serikali labda?
Mimi ombi langu kubwa tu watufanyie msaada huu hapo ili maafa yasitishwe tena, siwepo tena maafa ajabu ajabu kuhusu hapa. Kwa maana hapa ni changamoto kubwa, watu wanalalamika kila siku. Yani kama wangeweza kulisikia na kutonea huruma, jicho la tatu wangetusaidia tu, mradi tu maafa yasiendelee tena.
Ramadhani Mangobele, kuhusu bwana mkazi wa Tabata huko. Sisi bwana kero yetu hapa kuhusu bwana kuhusiana na hili daraja. Yaani hatuwekewi daraja, wanachimba michanga kila siku kuhusu bwana, lakini huku mvua ikinyesha ndo kama hivyo. Pale ukipita juu ya bomba unadondoka, kuna mtu pale kasha kufa juzi juzi pale. Umeona kaondoka na maji. Sikia tukiomba utengenezee, hawatengenezei wala nini. Lakini wao michanga wanachukua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba hii serikali na sisi watu angalie sisi wenyewe vile vile watu. Kwa sababu bwana ili tuweze kupata msaada huu. Kwa bado tulikuwa naomba sana kama nyinyi viongozi mmekuja leo kuliona swala hili, watufanyie uhakika kwanza kidogo na sisi tuwe kama binadamu wengine. Mbona sema wengine wametengeneza madaraja? Kwa nini hapa tusitengenezewe na sisi? Sisi kwa naomba nifikishe hayo maagizo yani. Mengi hapa.
Hapa tunapata changamoto kubwa sana yani. Kwa sababu hapa wengine hapa wanapo kwenye bomba hapa, wengine washadondoka, washaenda na maji sana hapa. Kwa hiyo hapa tunaomba tungetengeneza daraja hapa. Ingekuwa jambo la maana sana.
Wewe unakalia wapi?
Mimi nakaa nani, nakaa airport.
Airport, na huku ulikotokea unatokea wapi?
Huku natokea nani Tabata huko.
Na unafanya shughuli zako sehemu gani? Yaani wewe ni huwa huku kila siku kwenda
Mimi kila siku nafanya kazi zangu huku nani huku. Nakaa nafanya kila siku lazima nipite huku.
Kwa kila siku
Kwa napata changamoto kubwa sana, napata changamoto kubwa sana yani.
Kwa hizi mvua ambazo zimenyesha.
Kwa hizi mvua zinapozidi kunyesha tunapata changamoto kubwa sana. Kwa tunaomba tutengeneze barabara hapa nani daraja hapa. Ingekuwa jambo la maana sana. Tunaomba serikali jamani ituangalie kwa hilo.
Ni kiasi gani waga mnatoa? Yaani hapa
Sasa hivi.
Hapo kupitishwa hapa na kupitishwa hapa kwa 1000 ukitaka kuvuka tunatozwa.
Kitu ambacho nataka kukumbuka ni kitu kimoja, kwa sababu kuna mfadhili wetu au kuna mtu ambaye anayetoa mchanga pale ametuahidi kwamba atajenga daraja la muda mpaka pale juu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndio kitu ambacho hata wananchi niwashawaambia kwamba kuna mtu ambaye anayetoa mchanga kwenye mto Msimbazi katika ahadi zake alizotoa kwa ajili ya kusaidia wananchi pale kwa upande zote mbili, mtaa wa Mfaume na kule ng'ambo kule Karakata, kwamba atajitahidi kujenga daraja la muda.
Ndiyo. Ndiyo.
Hili ndio kitu ambacho nakitambua. Kuna mfadhili wetu anatoa mchanga sasa hivi katika ahadi ambayo anazitoa sasa hivi amepata tenda tena nyingine kutoka bonde.
Ndiyo.
Mara ya kwanza alitoa mchanga, lakini kutokana na maji alivyokuwa mengi alishindwa kujenga. Kwa hiyo alitegemea kwamba kidogo maji yapungue alafu aweze kujenga hiki kitu.
Na aliwapa kwamba atatengeneza kwa muda gani?
Hakusema kwamba ni muda gani atakaotengeneza pale. Alisema kwamba atasaidia kujenga kwa ajili ya kusaidia watu wapite na basikeli au kupita kwa mguu.